بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد kumhimidi Allah tabaraka wa taala, kumtakia ziada sala wa salam mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wasahbihi wasallam. Tunaendelea na darsa yetu katika kitabu cha Tauhid, na leo tunaangalia babu majaa fil istisqai bil anwai, mambo ya kuomba mvua kutumia anwai. وعن أبي هريرة أبي مالك الأشعري رضي الله عنه قال أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال، hakika Mtume صلى الله عليه وسلم amesema, arba'u fi ummati min amri ljahiliya la yatrukunahunna alfakhru, la kwanza kujifakharisha, hawawezi kuyaacha, anasema mambo hayo watakuwa nayo tu. Alfakhru, kwanza kujifakharisha, bilihsabi, bilahsabi, kwa vyeo, watanu fil ansabi, na kutukana katika nasabu, kutukana katika nasabu, wal istiqai bin nujumi wan niyaha, wa istisqai bin nujumi, na vile vile kuomba mvua kutumia nyota, ndio hiyo tunasema kule alwai, nyota zile, waniyaha tu, na vile vile jambo la kuomboleza. Maombolezi ni jambo ambalo walokatazwa. Kwa hiyo mambo haya katika umati wangu wanasema watakuwa ni mambo ya jahilia, lakini umati wangu hawatoyaacha, anasema Mtume swalla salam haya. Waqal, na amesema Mtume swalla salam, annaihatu idha lam yattatub, mwenye kuomboleza kama hakutubia, kabla mautiha, kabla ya kufa kwake, tuqamu yauma alqiyamati, tuqamu yauma alqiyamati, atasimamishwa siku ya Kiyama, wa alaiha sirbalu min qatirani, na pamoja juu yake atakuwa na nguo mkatirani ya lami ambayo imeyayushwa, shaba iliyoyayushwa, kwa dirau min jarbi, na vile vile atakuwa na guo jingine dirau la juu, katirani kama nguo ya chini, na dirau ni guo ambalo kubwa lile litakuwa min jarbi, linatokana na jarbi, yani nguo la chuma ambalo lina moto. Rawahu Muslim, hadithi hii imesimulia Imam Muslim. Walahuma, na wana Bukhari na Muslim, hadithi min an Zaidi ibn al-Khalid, kutoka kwa Zaidi ibn al-Khalid radhiyallahu anhu qala, amesema, anasema salla lana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, aliswalisha sisi Mtume sallallahu alaihi wasallam salatu subhi bil Hudaybiyah, sala ya subuhi katika mji wa Hudaybiyah, ala ithri samai kanat min al-layl, tena wakati ule ule anasema muda mchache tu katika mvua ambayo ilikuwepo usiku, bado ilikuwa kuna mvua ndogo ndogo hivi, lakini mvua ilikuwa kubwa usiku, katusalisha kwa wakati huo. Falamma nsarafa, zama alipomaliza kusali, akbala ala nasi, akawakabili watu, yani akawageukia watu akawakabili. Faqala, akasema, hal tadruna madha qala rabbukum, je, mnajua nyinyi nini amesema Mola wenu? Qalu, akasema Allahu wa rasuluhu a'lam, Allah na mtume wake ndio anayejua hayo. Qala, akasema, qala asbaha min ibadi, wamepambazukiwa na asubuhi katika waja wangu, mu'minun bi wa kafirun, wenye kuniamini mimi na mwenye kufuru. Amma man qal, yani mwingine atakuwa hakuniamini maana yake atanikufuru. Amma man qal, ama atakayesema mutirna bifadlillahi wa rahmatihi, tumepata mvua sisi kwa fadhila za Allah na rehma zake, fadhalika mu'minun bi kafirun bilkaukabi, huyu basi ni mwenye kuniamini mimi na mwenye kuzikufuru nyota, kwamba nyota hazitoweza kuleta mvua. Wa amma man qala, na yule ambaye atakayesema mutirna binawi kadha wa kadha, sisi tumeletewa mvua hii kwa sababu ya nyota kadhaa na nyota kadhaa, nyota ile ilivyojitokeza ndo ikaja hii mvua.
Fadhalika kafirun bi, basi huyo ni mwenye kunikufuru mimi, wa mu'minun bil kaukabi, na mwenye kuamini nyota. Kwa hiyo haya ni maneno ambayo yanatisha sana, na watu mpaka leo wanahisi kwamba wengine baadhi yao wanaposikia, sijawaona, kwamba wana kawaida ya kwenda makaburi, wanaita wenyewe ndo masharifu, sijui wanaita, wanakwenda huko wakitaka mvua, akiona mvua haijanyesha wanakwenda wasema wanakuwezeka, kwa hiyo mvua itakuja, lakini likiwa wazi mvua haiji kwa sababu sharifu wao ataroa. Huyu ushirikina tu waliokuwa nao, na huko ni kumkufuru Allah tabaraka taala huko. Walahuma na wana Bukhari na Muslim hadithi vile vile min hadithi Ibn Abbas, kutoka na hadithi Ibn Abbas, maanahu yenye maana hiyo hiyo, hayo tadruna madha qala rabbukum, kwamba alivyouliza nyinyi mtajua, akasema Allah wa rasuluhu alamu, akasema amesema Allah asbaha min ibadi mu'minun bi wa kafir, wafikiwa na asubuhi waja wangu baadhi yao ni wenye kuniamini, mwingine na wengine wenye kukufuru, kama ilivyokuja hadithi. Kwa hiyo na hadithi mfano wa maana hiyo afihi, na ndani ya hadithi hiyo aliyosimulia huyo Bukhari na Muslim ambayo inatoka Ibn Abbas, qala, amesema ba'dhuhum laqad sadaqa nawa kadha wa kadha, baadhi yao wanasema imesema kweli nyota hii na hii. Faanzala Allahu hadhihi alaya, Allah akateremsha aya hii, hadhihi alayati, aya hizi, fala uqsim bimawaqi nujum, na apa kwa yale machweo ya nyota, yani sehemu zinazotoka nyota katika kucha. Wa innahu laqasamun law ta'lamuna adhim, na hakika yake kiapo hichi mngekuwa najua, mnajua nyinyi kikubwa sana. Innahu, hakika yake, la Qur'anun karim, hii ni Qur'ani tukufu, fi kitabin maknuni, ipo katika kitabu ambacho kimehifadhiwa. La yamassuhu illa almutahharun, hawakigusi kitabu hicho isipokuwa wale ambao walotaharika, na wanakuchua ni malaika, hawezi kutokugusa shetani. Tanzilun min rabbil alamin, huu ni uteremsho kutoka kwa Bwana wa ulimwengu. Anasema fi bihadha alhadithi antum mudhinun, hivi mazungumzo haya nyinyi ndo mnayapuuza kabisa. Watajaluna, na mnajalia rizqakum, riziki zenu mnazopata, annakum tukadhibuna, kwamba nyinyi ndo mnakadhibisha, kukadhibisha maneno ya Allah, kwa sababu Allah kukupeni riziki kwa wingi. Zimeteremsha aya hiyo baada ya kusema watu sadaka na kadha wa kadha, yani imesema kweli nyota hii na hii, na tumeangalia tumeona ya kwamba itakuja kitu fulani na limetokea. Kwa hiyo Allah akateremsha aya hizi Suratul Waqi'a hiyo kuanzia aya ya 75 mpaka aya 82. Fihi masail, anasema ndani yake kuna masala mengi ambayo tumejifunza katika darasa hii. Al-aula, la mwanzo, tafsiru ayatul Waqi'a, tafsiri ambayo katika Suratul Waqi'a hizi tulizosoma hapa sasa hivi. Athania, dhikru arba'i allati min amri jahiliya, tumeona kutaja mambo manne ambayo ni katika mambo ya kijahili kabisa. Athalitha, la tatu, dhikru kufru fi baadhiha, kutaja kwa ukafiri katika baadhi ya hayo mambo. Arabia, jambo la nne, anna min alkufri, kwamba katika ukafiri ma la yakhruju min almilla, hupo ukafiri ambao haumtoi mtu katika Uislamu moja kwa moja, anakuwa ni kafiri, lakini ukafiri ambao yeye katika Uislamu anakuwa hajatoka. Alkhamisa, jambo la tano tulijifunza kauluhu, kauli yake aliposema asbaha, yani Allah aliposema asbaha min ibadi, wamefikiwa na asubuhi katika waja wangu, mu'minun bi wa kafirun, wenye kuniamini mimi na wengine wenye kukufuru, bisababi nuzuli neema, na hiyo kwa sababu ya kuteremka neema. Asadisa, jambo la sita, tafattunu lilimani fi hadha almawqi'i, yani kujulikana imani Ya mtu imani katika sehemu kama hizi ya matukio kama haya. Asabia, jambo la saba, tafattunu alkufri fi hadha almawqi, na vile vile kupatikana ukafiri katika matukio kama haya katika sehemu kama hizi. Na haya wanaosema tu nutirna bifadlillahi rahmatihi, basi huyu ni mu'min, lakini anasema nutirna binawi kadha wa kadha, huyu anakuwa ni kafir. Atasia, jambo la tisa tulojifunza, ikhraju alalam almutaallimi almasalati bilistifham. Tumeona kutoa kwa alimu, mtu mwenye ilmu, kutoa kwa ajili ya mutaallim mwenye kujifunza mwanafunzi, almasala bilistifhamu anha liqaulihi, yani kutoa mwalimu yule msomeshaji kwa mwanafunzi masala ambayo kutaka kufahamu, ya kutaka kufahamu kile kama kafahamu kile kitu ambacho unamsomesha pale, nayo ni kauli yake, liqaulihi, kauli yake aliposema atadruna madha qala rabbukum, je, mnajua nyinyi nini amesema Mola wenu? Kwa hiyo mtume alikuwa anataka kufundisha alichosema Mola wao hapa, lakini aliwauliza, alifanya istifahamu ya kuwauliza swali kwa. Kwa hiyo tumeona hilo linapatikana kwa muallim kufanya hivyo. La ashira, jambo la 10, waidu naiha, waadi yani makemeo makali kwa mtu mwenye kufanya maombolezi. Maombolezi, mtu ambaye kama hakutubia mpaka akafa, basi huyu ataingia katika moto wa Jahannam, na atakuja na hii masarabili na pamoja na kitra ya kitrani, sirbalu ya kitrani ya shaba iliyoyayusha, wa dirau min jarbi. Wakati hadithi ya Muslim walisimulia Imam Muslim katika sahihi yake. Insha Allah taala darsa hii tutaishia hapa, tutakuja kuendelea katika darsa inayofuata, nayo ni qauluhu Allah taala wa minan nasi man yattakhidhu min duni llahi andadan yuhibbunahum ka hubbillah. Hadha wa sallallahu ala nabina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam, walhamdulillahi rabbil alamin.